Heri ya mwaka mpya mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa waumini kuanza mwaka kwa kumtumikia Mungu. Katika habari za kimataifa, King Kicks yafikisha matoleo 100. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala yaongeza nguvu kuwafikia maelfu kwa nyimbo za Injili. Na hujambo mpenzi mtazamaji, na heri ya mwaka mpya. Karibu sana katika mwaka mwingine ambao Bwana ametujalia kukutana tena hapa katika Mbiu ya Kusini. Na hivyo basi karibu katika habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuanza mwaka kwa kuazimia kumtendea Mungu kazi katika kila nyanja ya maisha, kwani ndiyo kiini cha utume. Tupate taarifa zaidi.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu aliyetupatia ulinzi wa pekee na utunzaji wake katika mwaka mzima wa 2022. Na ni yeye tunamtegemea aendelee kutupatia ulinzi huo na kutupatia yote mema tunapoingia mwaka mpya wa 2023. Kwa kweli hatuna lolote tutakaloweza kulitenda wenyewe isipokuwa kwa kumtegemea na kumtumaini yeye, yeye aliye muumbaji wetu na aliye tayari kuongoza maisha yetu. Mwaka 2023 tutamuonyesha Mungu wetu shukrani zetu kwa yale mema ambayo atatutendea kwa kuazimia kumtumikia na kuazimia kumtendea yale anayotegemea tuyatende kama viumbe vyake. Kama wale ambao tunamwamini Mungu wetu na Yesu Kristo, tunategemewa na mbingu kwamba tutakuwa waaminifu katika kumrudishia zaka na sadaka, maana ni mali zake. Lakini pia mbingu inatutegemea kwamba katika mwaka huu tunaoingia tutakuwa waaminifu kujituma katika swala la utume, kwa maana ya mission, kwamba tutafanya kila kinachotegemewa ikiwa tuko katika kanisa mahalia, ikiwa tuko katika ngazi ya field au conference na hata union. Kote huko Mungu anamtegemea mtu mmoja mmoja na anatutegemea kama kundi, awe mwanamke awe mwanamme, awe kijana awe binti, awe mtoto awe mtu mzima, wote anatutegemea tujihusishe sana na utume. Kumbuka kauli mbiu ya kanisa kuanzia 20 mpaka 25 kiulimwengu ni inasema nitakwenda. Na hivyo mbingu inategemea kila mmoja wetu ajihusishe katika hilo swala la kwenda. Na tazama basi, katika mwaka huo tutakuwa na mikutano mikubwa mitatu hasa, acha ile mikutano ambayo itakuwa inafanyika katika matayarisho ya kila mtaa ama kanisa. Tutakuwa na mkutano wa Kihonda ambao ni utakuwa ni wa satellite, utakuwa mkutano mkubwa utakaorushwa kutokea katika union yetu ya kusini mwa Tanzania. Lakini tutakuwa pia na mkutano wa AWR ambao wenyewe utakuwa mwezi wa 6 hapo juma la mwisho kuelekea mwezi Julai. Ule mkutano wa Kihonda tarehe zake bado tunaziweka vizuri. Lakini licha ya hiyo mikutano miwili niliyotaja, kutakuwa pia na mahubiri ya satellite yatakayorushwa kutokea Nairobi ambayo yatakuwa yanaendeshwa ama mhubiri mkuu atakuwa ni mchungaji Mark Finley ambaye ni mhubiri wa kimataifa, na mahubiri hayo yatakuwa kuanzia Septemba 2 hadi Septemba 16 mwaka 2023. Na mkutano huo utakuwa unarushwa katika kona zote za division yetu. Ni mahubiri kwa njia ya satellite, na atakayekuwa anahubiri katika mahubiri hayo atakuwa Ni mchungaji Mark Finley ambaye ni mhubiri wa kimataifa, na kwa hivyo mahubiri hayo yatarushwa kutokea Nairobi kama nilivyosema, lakini yanategemewa watu waweze kuwa kwenye vituo katika kona zote za division yetu ili waweze kubarikiwa na waweze kuwavuta wengine waje kwa Yesu Kristo. Ninachojaribu kusema ni kwamba tungewaandaa watu, tungewakaribisha watu, tungewaalika, na si wenyewe tujiandae na familia zetu na marafiki zetu kujishirikisha katika mikutano yote hii. Sitaacha kutaja juu ya ujio wa kiongozi wetu wa kiulimwengu Mchungaji na Daktari Ted Neil Wilson ambaye atakuwa Mwanza tarehe 8 na tarehe 9. Atafika tarehe 8 na ataongea na waumini wa Adventista wa Sabato, lakini wakiwa pia na marafiki zao na wale wote ambao wanawapenda Waadventista wa Sabato. Hiyo itakuwa tarehe 8 baada tu ya kufika, lakini atalala baadaye na tarehe 9 atakuwa anaondoka. Na hivyo nichukue nafasi hii pia tunapokaribishana katika kuingia mwaka mpya kukualika wewe binafsi, lakini uweze pia kushiriki kualika wengine kwa ajili ya kumpokea kiongozi wetu huyo, kwa ajili ya kumpokea kiongozi wetu huyo ambaye ni wa kiulimwengu kwa upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Haitakuwa vibaya nikikukumbusha kwamba mara ya mwisho alipotembelea Tanzania, alitembelea Dar es Salaam na ilikuwa ni mwaka 2015 kwa ajili ya ile mikutano iliyoitwa Mission Extravaganza. Na kwa hivyo ni neema ya Mungu kwamba mwaka huu tena, nina maana ya mwaka 2023, atatutembelea. Safari hii atakuwa Mwanza, na hivyo tuendelee kuliombea jambo hilo, tuendelee kuombea mikutano ya Injili iliyo mbele yetu, tuendelee kuombea juu ya uaminifu wa watu katika kumrudishia Mungu zaka na sadaka, lakini tuendelee kwa ujumla wake kuombea kukua kwa kazi ya Mungu. Ina maana ya washiriki kuongezeka, lakini utakatifu katika kumpenda Mungu kuongezeka pia, ili kwa kufanya hivyo tuweze kujiandaa Yesu atakapokuja atuchukue twende nyumbani mbinguni, mahali ambako tutaishi naye milele zote. Maranatha.
Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato katika maeneo mbalimbali wamekuwa na ibada za pamoja kumshukuru Mungu kwa ulinzi katika safari ya mwaka mzima. Na leo Mbiu ya Kusini inakupitisha maeneo hayo na kutazama namna ambavyo waumini hawa wakiwa na mioyo ya shukurani, wakiwa na furaha katika kuanza mwaka mpya.
Nyota za asubuhi kwa nguvu imba, hadi kila Mkristo ajiunge kumsifu. Kanisa kwa uwezo wake pia kwa kutii, waimbe Bwana ni moja nasi tu ndugu. Kanisa kwa
Ikiwa leo ningeamka ningeweza kuandika kitabu cha Matendo 29. Haleluya! Na ndipo ninaona tunapokuwa tukimaliza somo hili, ningepewa nafasi ya kuandika, ninaona kanisa la Mwenge tukiandika kitabu cha Matendo 29. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kwanza naliona likiandikwa, ndipo washiriki wa Mwenge wakaamka wakasahau yale ya kale, wakasema tunamaliza mwaka na tuanze mwaka mwingine kwa kishindo. Haleluya. Fungu la pili ilikuwa katika mianzo ya mwaka 2023. Washiriki wa Mwenge wakaunganika kwa pamoja, wakafanya kazi na kazi ikatambulishwa kama kazi njema ya Bwana. Haleluya. Fungu la tatu, watu walipotiana moyo, washiriki walipotembeleana, walisahau yaliyopita yote, wakashikamana wadogo kwa wakubwa, wakasema Mungu yuko nasi tusiogope. Haleluya. Fungu la nne, ndipo kila mmoja akajihusisha katika kumjengea Bwana.
Umewahi kuwa pale kwenye fungu la 4? Ndipo kila mmoja akajihusisha katika kumjengea Bwana. Haleluya! Nyumba ya Bwana ikakamilika na ilikuwa ya mfano wa kuigwa. Bwana anatuita Mwenge tuamke. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekaribia sana.
Sauti za ushindi zitasikika, zikilijaza anga juu kwa sifa kuu. Ajabu, haikuwa rahisi kuupata ushindi, ni kwa neema yake Yesu tumeupata. Hadithi za ushindi zitasikika, zitaisisimua mioyo ya kila mmoja, na hapo tutavinua vinubi na kupigana, mivumo ya sifa kuu itasikika, mioyo itadunda kwa upendo mkuu. Zaidi na zaidi tutatoa sifa, sauti za ushindi zitasikika, zikilijaza anga juu kwa sifa kuu. Ajabu, haikuwa rahisi kuupata ushindi, ni kwa neema yake Yesu tumeupata.
Tayari tuko mwaka mpya, heri ya mwaka, mambo, mitindo, maisha, Ukristo, neno, nyimbo, familia, mambo yote, kila kitu, hata wewe. Bwana awabariki sana. Kila kitu kiwe kipya. Achana na tu viburi, achana na tumepitwa na wakati uto, achana na tu ukorofi, tumepitwa na wakati. Sasa hivi tuko 2023, mwaka mpya, mwezi, siku na mawazo yanatakiwa yaweje? Tulishaomba na kuungama. Kwa hiyo sasa hivi maisha, Ukristo. Wewe kama utaendelea kung'ang'ana, ng'ang'ana na dhambi, lakini ameshatusamehe Yesu. Tumeungama, tumefanya maombi mchana, 2022 imekwenda na mambo yake. Sasa maandiko yanasema nimrudishie nini Bwana? 116 fungu la 12. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Mungu ametutendea ukarimu. Mimi nimesafiri na gari kuja hivi. Yaani humo njiani unakuja unaona vitu vya ajabu ndani ya mwaka 2022. Mnajua kuna ndege moja ilikwamia hapo Bukoba, si ndio? Mlisikia hiyo? Magari mengine yamekwama, mabasi yameanguka, yamepinduka. Humu mjini kuna watu wamekwatuliwa na pikipiki, wamekwatuliwa na magari. Wewe uko hai, homa imekwatua watu, kuna vifua vimepeleka watu, BP imebeba, sukari imebeba, kila kitu kimebeba, kimebeba. Wewe na mimi hivi sasa tunaongea, tuko mwaka mwingine. Tumrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu huu tumrudishie nini?
Na kwa nyakati tofauti waumini wa kanisa walipata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi wa mwaka mzima kama wanavyoeleza hapa.
Mimi nachopenda kumshukuru Mungu Ameweza kunilinda katika mwaka mzima, na tunapoanza mwaka huu ninachokiomba Mungu aweze kunilinda, kwa sababu mimi kazi ninayoifanya ni kazi yenye changamoto sana. Tunakutana na changamoto nyingi. Kwa mfano mimi ni dereva taksi wa online, kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Tunakutana na watu mbalimbali, wakiwemo majambazi, watu wenye nia mbaya ambao wanaweza kuvamia. Tunapokuwa tunasikia kwenye WhatsApp, sisi madereva tunakuwa na magrupu ya madereva, unasikia kwamba dereva amekabwa, amenyongwa, amenyang'anywa gari. Kwa hiyo mimi nachomshukuru Mungu katika mwaka huu ambao umeisha, haijatokea, sijawahi kupata tatizo lolote linalotokea na hilo la kunyang'anywa na gari wala majambazi wala wezi. Nacho kumshukuru Mungu katika huu mwaka unaoanza, naomba Mungu aweze kunilinda tena uishe mwaka salama salimini.
Sehemu nyingine ambayo nataka nishukuru ni kwamba nilikuwa na binti yangu ambaye kidogo alikuwa ametoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Nilimuomba Mungu, alitoroka kuanzia Jumanne. Leo asubuhi ya Jumamosi, wakati bado naendelea kumlilia Mungu, hata ilifika wakati nilivyoenda kutoa taarifa katika uongozi wa kanisa, walitangaza hapa kanisani, unaona. Lakini niendelee kumshukuru Mungu kwamba walitangaza, na hata baada ya kutangaza kama masaa mawili yamepita, kwa habari niliyoletewa, niletewa kwamba mtoto ameonekana. Kwa hiyo niliendelea kumshukuru Mungu, nikaona kwamba Mungu bado anaendelea kunionyesha yaliyo makuu.
Binafsi namshukuru Mungu kwa mwaka huu unaoisha, amenipigania katika mambo mengi, na pia tunapokwenda kuanza huu mwaka pia naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuniweka hai, pia anaendelea kunipigania katika maisha yangu. Ni changamoto nyingi ambazo nimepitia kwa mwaka huu unaoisha, lakini Mungu ni mwema. Ninamuomba Mungu kila siku, kila kunavyokucha, na ananipigania. Pia ninaona mkono wake katika maisha yangu na kila siku.
Shukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka huu. Mambo mengi yametokea, ninamshukuru Mungu ingawa ni yametokea, lakini Mungu amenisaidia, nimeweza kushinda hayo mambo mengi, na mpaka sasa hivi namshukuru kwa uhai aliyonipatia na familia yangu. Namshukuru Mungu. Mungu atusaidie mwaka tena unaokuja, tuendelee kumtumainia hivi hivi, tunajua kwamba tutashinda.
Kipenda kutoa shukrani zangu kwa Mungu, ametulinda tangu mwaka ulipoanza mpaka sasa hivi tumemaliza. Ametulinda mashuleni, amelinda wazazi wetu makazini, ndugu zetu na marafiki zetu. Na sasa tunapoenda kuanza mwaka mpya, matamanio yangu ni kwenda kumwomba kwamba tuongoze katika mwaka huu, tuongoze kimwili na kiroho na familia zetu pia.
Aidha, katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Jeremia Izungo, amezisihi familia na mtu binafsi kufanya toba na kukumbuka baraka za Mungu kwa mwaka mzima na hivyo kujikabidhi katika mikono ya Yesu kwa ajili ya safari ya mwaka mwingine.
Napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ambavyo ametutunza kwa kipindi cha mwaka mzima. Amefanya kazi kubwa kwa kila mmoja wetu. Tuna sababu za kuja kwake na kuweza kumshukuru. Sasa tunapelekea mwaka mpya. Ni kipindi ambapo wengi wanakaa na kutafakari, kufanya tathmini ya mambo yaliyofanya katika mwaka unaokwisha na kujipanga kwa ajili ya mwaka mwingine. Moja ya mambo ambayo ningependa uiangalie ni namna gani ambavyo umewajibika mbele za Mungu, kwa familia yako, kwa jamii inayokuzunguka na kwa watu wote. Pengine nipendekeze, itafaa wakati fulani kipindi hiki cha mwaka mpya upate nafasi kukaa na familia yako kwa muda maalum, kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekutunza katika kipindi cha mwaka mpya, mwaka unaokwisha, na kumuomba msamaha kwa namna fulani ambapo hukuenda sawasawa na mapenzi yake. Umuombe radhi ili kusudi akusamehe. Lakini pili, akupe neema na nguvu mpya kwa ajili ya mwaka mpya. Itakuwa jambo jema kiasi gani kuita familia mahali pamoja, kukumbuka baraka zake katika kipindi cha mwaka mzima, katika kazi, katika safari, pengine katika magonjwa na hata misiba. Amekushikilia mpaka leo uko mzima. Una sababu za kuweza kumshukuru. Lakini lingine, ili kusudi uweze kufanya vizuri katika kipindi cha mwaka mwingine atakapokujalia, jikabidhi katika mikono yake. Mwalike katika nyumba yako, awe mwenyeji wa kudumu katika nyumba yako. Weka taratibu katika kanisa lako la nyumbani. Kuwa na maombi ya kumshukuru kila siku asubuhi na jioni, ili naye akupe baraka zake, ulinzi wake, maelekezo yake. Kwa neema ya Kristo usafiri salama na yeye katika mwaka mpya, lakini ikiwa ni mwanzo tu wa kuwa na yeye katika mwaka milele baada ya maisha haya. Na hivyo kwa kusema hayo, nikutakie baraka za Bwana katika mwaka mpya, lakini pia uongozi wake katika mwaka mpya unaokuja 2023 na hata milele. Bwana awe nawe na akubariki kwa jina la Yesu, amina.
Yesu, nipe maji, maji, maji ya uzima.
Nipe maji. Bwana nipe maji ninywe.
Yesu, nipe maji, maji, maji ya uzima.
Nipe maji. Bwana nipe maji.
Yesu, nipe maji, maji, maji ya uzima.
Oh, nipe maji. Nipe maji. Yesu nipe maji ninywe.
Yesu, nipe maji, maji, maji ya uzima.
Maana.
Nikinywa maji yako sitaona kiu tena, nikinywa maji yako sitapungukiwa na nguvu. Nikinywa maji yako nitapata kuwa na hekima ya kufanya yale yote uliyoagiza. Nikinywa maji yako sitaona kiu tena, nikinywa maji yako sitapungukiwa na nguvu. Nikinywa maji yako nitapata kuwa na hekima ya kufanya yale yote uliyoagiza.
Naam, hali ndivyo ilivyo na mwaka ndivyo umekwisha anza hivyo. Na mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini, karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Kivulini leo natoka katika kituo cha afya cha Polikliniki Morogoro, kituo ambacho kiko hapa katika ofisi za jimbo hili la Mashariki Kati wa Tanzania. Leo mimi ni mgonjwa, nimekuja kupima afya. Karibu ushuhudie huduma bora zinazotolewa katika kituo hiki.
Kwa majina naitwa Haruni Ezekiel, ni mtaalamu wa maabara katika hospitali yetu ya Morogoro Polyclinic.
Sawa, daktari, tueleze taratibu za hapa za watu kuja kupima afya zao zipoje katika kituo hiki?
Taratibu za watu kutufikia katika kituo chetu hizi ni kiukweli tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wapo wanakuja wanapima vizuri na wanapokelewa kwa ustadi wa pekee, ndio maana wanapenda sana katika kituo chetu hiki. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa hilo.
Natamani kufahamu pia ni magonjwa gani ambayo huwa yanapimwa, lakini pia ni magonjwa gani ambayo hayajafikia level ya kupimwa katika kituo hiki.
Magonjwa ambayo tunayapima kwa hapa, tuna vipimo kadha wa kadha ikiwemo kisukari tunapima, Cholesterol tunapima, mfumo wa damu kwa ujumla tukiangalia full blood picture kwa ujumla tunapima. Lakini kuna vipimo ambavyo kiukweli kwa hapa sasa hatuwezi tukavipima. Kwa mfano kama vipimo cha kansa hapa huwezi, kwa sababu vifaa vyenyewe sio level ya kuwepo hapa, hatunavyo. Lakini kwa baadaye kama Mungu akifungua njia tunaweza tukawa navyo. Jamii inatuzunguka kwa sasa tunashukuru kwa kweli, kwa sababu matumaini ni mengi. Taarifa tunazozipata wanafurahia huduma ya hapa. Kikweli wanajivunia kuwa na kituo karibu yao, kwa sababu kinatoa huduma njema ambayo inawafanya wapone vyema, na hivyo kwetu ni furaha ya pekee na kumshukuru Mungu.
Mlishawahi kupata wagonjwa ambao hawajiwezi kabisa, yani hawana pesa, lakini pia wanahitaji huduma?
Kiukweli katika taasisi yoyote watu wasiojiweza waga wanafika kwetu, kiukweli tunawapata, wanakuja, lakini hauwezi ukawasusa au kuwaacha kwa sababu nao wanahitaji afya iwe njema. Hivyo swala la watu ambao hawana uwezo kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili ya kuhudumiwa, hivyo waga tunaliacha chini ya uongozi. Uongozi unafanya namna ambavyo inahitajika na hatimaye wanapata huduma ambayo inastahili.
Na mlishawahi kupata watu kama
Nishawahi kupata
na wakasaidiwa kwa namna ambavyo taratibu zilizopo hapa?
wakasaidiwa kwa namna ya taratibu ambazo uongozi unalitumia.
Sawa. Mnalindaje siri za wagonjwa katika kituo hiki?
Kiukweli siri za wagonjwa, uzuri idara ya wataalamu wa afya kwa ujumla, kila mmoja ana sheria ambazo kulingana fani yake. Hivyo kila fani ina sheria zake. Haipaswi taarifa za mgonjwa yoyote yule zimfikie mtu mwingine ambaye sio mhusika. Taarifa za mgonjwa zitabaki kuwa na daktari na mgonjwa husika. Kwa mfano kama idara yangu ya Arabu, mimi nikipima mgonjwa yeyote yule, taarifa zitabaki kwenye mfumo wangu na pia mgonjwa mwenyewe ndiye atakayefahamu. Na
Sawa, tunaamini kituo hiki kipo chini ya kanisa. Pengine kazi ya uinjilisti pia inaweza kufanyika katika eneo hili.
kazi ya uinjilisti inafanyika kwa namna mbalimbali, lakini kwetu kwa mfano katika idara yangu kuna vijuzuu mida mingine na waga navichukua na vitoa kwa wagonjwa. Hivyo ndivyo kwa namna ambayo tunafanya, kwa sababu asilimia kubwa watu ndio wanatukuta hapa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kufanya uinjilisti ndani ya kituo chetu kwa namna hiyo. Na
Sawa, tahadhari huwa zinachukuliwaje katika kituo hiki? Tunafahamu katika dunia sasa kuna kuwa na magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Tuzungumze katika kituo hiki cha Polyclinic cha Morogoro. Mnawezaje kuchukua zile hatua za awali za kuweza kudhibiti haya magonjwa ambayo huwa yanalipukaga, mfano kama corona na magonjwa mengineyo?
asante. Uzuri katika kituo chetu wataalamu wanachukua tahadhari kabla ya matatizo, kwa sababu uzuri wote tunaofanya kazi hapo wote tunafahamu namna ya madhara ya magonjwa yanavyokuaga. Hivyo vitu ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kujikinga ni vile ambavyo wizara inavitoa, na ndivyo na sisi tunakuwa navyo kwa ajili ya kujilinda. Niwafahamishe tu kwamba kituo kiko imara. Vipimo ambavyo kwa namna fulani havikuwepo kwa sasa vipo. Kwa hiyo niwakaribishe mwenye matatizo mbalimbali ikiwemo figo, ini, kwa hiyo vinapimwa kwa sasa. Kwa hiyo niwakaribishe, kija utapata huduma vizuri, utapimwa. Kwa hiyo mambo yatakaa vizuri.
Asante daktari, nimekushukuru sana kwa muda wako.
Asante nawe pia.
Asante. Na mtazamaji, bila shaka mweza kumsikia kwa uzuri kabisa daktari huyu ambaye tumetoka kuzungumza naye muda sio mrefu, namna ambavyo taratibu za kazi, taratibu pia za namna ambavyo anatoa huduma katika kituo hiki cha polyclinic ambazo zinafanywa mpaka dakika hii, na mengi basi yameweza kuzungumzwa. Bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri. Mimi sina la ziada. Asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari za Kivulini, na habari hizo sasa zinatupa nafasi ya kwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa naye mchungaji na daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania akija kwa sauti ya mchungaji. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini na mimi ni Spora Mseli Molo Ntalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Mimi Isaac Rwanda nabarikiwa sana na Hope Channel ya Wasabato ambapo inanifikia katika Unyangala na ninaisikia sana. Tazama, kutoka mimi nilipo pale ni mbali ambapo kwenda kwa kanisani. Nimewahi kununua basikeli, nilinunua basikeli ya kuendea kule. Sasa kule kuna milima, ile basikeli siwezi kwenda nayo. Sasa kama kwenda kule naenda kwenda ni shilingi 5,000 na kurudi shilingi 5,000. Bado sijaweka sadaka. Ni mbali, ndio maana napata hiyo channel hiyo, ndio inanisaidia kusikiliza pale nyumbani. Bwana awabariki sana mnayeongoza hayo mambo yote ya channel. Mungu awabariki sana, maana ndio wengi wanapata kwa ajili yao, ni wengi wanajifunza na nyimbo wanaimba vizuri sana, watu wanazipenda sana nyimbo.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Tunapofikia mwisho wa mwaka 2022, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumsifu Mungu wetu ambaye ni muumbaji wetu kwa ulinzi aliyotupatia kwa mwaka mzima huu. Tungeweza tukapatwa na majanga yoyote na mwaka ukawa mchungu ama mwaka ukatuendea vibaya, lakini kwa kweli Mungu wetu amekuwa mwema kwa kila mmoja wetu na ametulinda, na ndio maana ameturuhusu kufikia mwisho wa mwaka huu. Kumekuwa na changamoto ambazo zilianza hasa mwaka 2020, nikizungumzia uviko 19, na lilikuwa tishio, janga lililotishia ulimwengu wote, sio Tanzania tu. Lakini basi kwa mwaka huu 2022 tumeona mkono wa Mungu ukiendelea kupooza sana gonjwa hilo, pamoja na magonjwa mengine kama Ebola ambayo naye alitaka kuibuka na kuwa tishio, lakini mkono wa Mungu wetu umekuwa mwema sana kwetu, umeendelea kutawala ili magonjwa hayo yasiweze kutunyang'anya maisha. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Huu ulikuwa mwaka wa uchaguzi kwa kanisa la Adventista wa Sabato, tangu ngazi ya kiulimwengu tukiita General Conference, kuja division, kuja kwenye ngazi ya union, baadaye ikashuka mpaka katika ngazi ya ma-conference ama majimbo yetu madogo. Tumeona uongozi wa Roho Mtakatifu katika chaguzi zote hizo, Kumekuwa na utulivu, kumekuwa na amani, kumekuwa na uongozi wake katika kila hatua ya uchaguzi, na hii tunakiri ya kwamba ni kwa sababu Mungu wetu ameendelea kutawala na kusimamia kila kitu. Aidha, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mafanikio makubwa ya kazi yake katika union yetu ama jimbo letu kuu la Kusini. Tumeona watu wakiendelea kuwa waaminifu katika kumrudishia zaka na sadaka, ingawa bado kuna changamoto, wengine bado wanahitajika kujitahidi kuongeza uaminifu wao. Lakini tumeona jinsi ambavyo Mungu ameendelea kujipatia roho nyingi zilizojiunga na kanisa kwa njia ya uinjilisti. Hayo yote yasingefanikiwa kwa jitihada za mwanadamu, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa kazini. Nikazie ama nimalizie kwa kusema kwamba tunamshukuru Mungu wetu sana kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka amani katika nchi yetu. Tanzania imeendelea kuwa kisiwa cha amani, tukiona jinsi ambavyo watu wanaishi kwa kupendana, kwa kushirikiana, kwa umoja na mshikamano. Na hii inatokana na uongozi wa serikali ambao Mungu ametupatia, uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na viongozi wengine wote wanaoshirikiana naye. Kwa kweli ndio wamewezesha nchi yetu iendelee kuwa na utulivu, iendelee kuwa na umoja na mshikamano. Na kwa sababu ya amani hiyo ndio maana tumeendelea kuwa na nafasi ya kuhubiri neno lake. Niseme tu ya kuwa tunaishukuru sana serikali yetu kwa uhuru wa watu kuabudu, uhuru wa dini na uhuru wa kazi yake kufanyika, na tunaiombea kwamba iendelee kufanikiwa. Tunaiombea serikali yetu iendelee kufanikiwa katika kuwaongoza wananchi wake na katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya kufanya taifa hili kubwa liendelee kung'aa katika Afrika. Mungu atubariki kama kanisa, lakini Mungu abariki nchi yetu ya Tanzania, na Mungu wetu asifiwe kwa yale yote makubwa aliyotutendea mwaka 2022.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na hivi sasa ni kualike kusikiliza maneno ya neema yanayotoka katika chaneli yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamis Mohamed. Lakini kwa hapa Hope Media Studio kuandaliwa naye Benedicto Ntinda.
Siku ya kukumbuka. Tumia nguvu, tenda, fanikisha, rudia. Tumia nguvu, tenda, fanikisha, rudia. Mlio wa ngoma wa wakati wetu huu unabakiza mwangwi hadi nafsi zetu zinashindwa kutulia. Kuna wakati tunatetemeka kwa nguvu tunapotamani kupata pumziko. Tunafanya kazi tukiwa ndotoni, tunajigamba kwa maneno na kujitapa tukiwa kazini. Lakini yeye aliyewapatia wanadamu kazi anavuta pumzi mbinguni kwa jinsi sisi wenyewe tulivyojidhalilisha. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kutoka 20 fungu la 9 mpaka la 10. Kila juma huyu Bwana anayejiita Sabato kuwa ni ya kwake, anatukaribisha kuirudia amani akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Mioyo yetu inalilia uponyaji na ukamilifu. Na Yesu aliyetuumba kwa ajili ya furaha anatukumbusha hatima yetu akisema kuwa, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Yohana 10 fungu la 10. Msongo usiokoma wa yale tunayoyafanya unakomeshwa kwa siku moja ya neema. Kuna Sabato siku za usoni. Tafuta furaha na udumu katika neema.
Naam, tuna imani umebarikiwa na maneno ya neema kutoka katika chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani, taarifa za mtindo wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya katika kutoka toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista Ulimwenguni, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini pia kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha kujiunga kwenye chaneli yetu kupitia kwa namba inayoonekana kwenye runinga yako, na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Na mtazamaji, nina imani umebarikiwa na maneno ya neema, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Tunaendelea kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa waumini kuanza mwaka kwa kumtumikia Mungu. Katika habari za kimataifa, King Kids yafikisha matoleo 100. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala yaongeza nguvu kuwafikia maelfu kwa nyimbo za Injili. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Waandaaji wa programu za watoto zijulikanazo kama King Kids wanasherehekea matoleo 100 ya programu hizo ambazo zimeshaenda zaidi ya nchi 7. Tupate taarifa zaidi.
An Australian-produced children's show that has brought the story of Jesus into the homes of thousands of families around the world, celebrated its 100th episode.
Okay. Programu hizi za King Kids zilizinduliwa mapema mwaka 2020 na kupendwa na familia nyingi baada ya mlipuko wa kwanza wa janga la Uviko 19. Mpaka sasa imekuwa ni programu ya kimataifa inayorushwa kwa zaidi ya nchi 7 katika runinga za Kikristo.
The program was launched in 2020 to assist and minister to families during the first extended COVID-19 lockdown. Since then, it has become an international hit, broadcast in more than 70 countries worldwide.
Mwongoza kipindi hiki Kumbalei Holson amesema kufikia toleo letu la 100 ni wakati wa Mungu. Hii ni programu yake iliyotengenezwa kusaidia familia na watoto katikati ya misukosuko nyakati ya Uviko 19. Asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari za kimataifa. Na habari hizo sasa zinatupa nafasi ya kuelekea kwenye muziki na maburudisho. Katika muziki na maburudisho juma hili tunaungana na kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala, kwaya iliyojitoa kufanya huduma hii ya uimbaji ndani na nje ya nchi, na hapo mwisho wa mwaka jana imetoa nyimbo mpya 4 za Santuri Muonekano. Yote hii ni kuongeza wigo, kuwafikishia wengi ujumbe wa neno la Mungu. Na leo wanatuletea wimbo usemao Nitaimba Sifa. Karibu, ni imani yangu utabarikiwa.
Nitaimba sifa za Bwana aliyekufa kwa ajili yangu, alipigwa Mijeledi ili niokoke, nitaimba sifa za Bwana. Upendo wake wa ajabu, alilipa deni kwa machungu. Yesu alilipa deni la dhambi. Leo nimekombolewa, niko huru. Najivunia kifo cha msalaba, nitaimba sifa zake. Hakuna rafiki wa kweli aliyetoa vyote kama Yesu, japo ni kwa machungu, lakini kwa upendo usioelezeka. Utamlipa nini Yesu kwa mema yote alotenda? Mpe moyo wako, mwinue Yesu juu, nawe utainuliwa. Hakuna rafiki wa kweli aliyetoa vyote kama Yesu, japo ni kwa machungu, lakini kwa upendo usioelezeka. Utamlipa nini Yesu kwa mema yote alotenda? Mpe moyo wako, mwinue Yesu juu, nawe utainuliwa.
Moyoni mwangu ninatamani niwe na matendo ya imani, nitembee nawe, niwe kama Enoki, natafuta uso wa Bwana. Si kwamba nimekwisha fika au nimekuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo nifike juu, nikishikwa mkono na Yesu Kristo. Nakaza mwendo nifikie mbele ya thamani ya mwisho wangu.
Hakuna rafiki wa kweli aliyetoa vyote kama Yesu, japo ni kwa machungu, lakini kwa upendo usioelezeka. Utamlipa nini Yesu kwa mema yote alotenda? Mpe moyo wako, mwinue Yesu juu, nawe utainuliwa. Hakuna rafiki wa kweli aliyetoa vyote kama Yesu, japo ni kwa machungu, lakini kwa upendo usioelezeka. Utamlipa nini Yesu kwa mema yote alotenda? Mpe moyo wako, mwinue Yesu juu, nawe utainuliwa. Hakuna rafiki wa kweli aliyetoa vyote kama Yesu, japo ni kwa machungu, lakini kwa upendo usioelezeka.
Utamlipa nini Yesu kwa mema yote alotenda? Mpe moyo wako, mwinue Yesu juu, nawe utainuliwa.
Naam, asante sana kwaya ya Adventista wa Sabato Salasala. Na kwa kuwa ndio mwaka umeanza, sisi tunatakia kila laheri katika kuwafikia maelfu kupitia nyimbo hizo. Na mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza zaidi, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, na juma hili tunayo maoni yake Fredi Kirugina ambaye anasema hilo ni somo kwetu kizazi cha leo cha simu janja. Kingo yuko busy na social media muda wote bila hata kumsaidia mkewe shughuli yoyote. Nawe pia mpenzi mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molo Ntalima, nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU pamoja na wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi. Na hivyo basi tumemaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi, mashairi yake haya Mchungaji Mbuti Kusekwa. Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea na Bwana akubariki unapoendelea kujipanga na kuweka malengo yako sawa sawa kwa ajili ya safari ya mwaka mzima. Heri ya mwaka mpya na uwe na wakati mzuri.
Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika shairi hili ambalo linasema thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara, ambalo limetungwa na sasa linaimbwa na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Linasema hivi: kutoka Yerusalemi jijini kwa Wayahudi, akiwa na zake ndugu, kijana huyu makini hakuacha yake hamu kutafuta ya adili. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kafika kule Babeli, mezani kukaandikwa chakula chenye fahari cha mfalme Nebukadneza. Hapo akawa makini kutumia kifaacho, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme kamchagua asome chuo kikuu, kajifunza hizo lugha, kaondoa umbumbumbu, maarifa kayapata, kachimba hayo mabuku. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kisha alipohitimu kasimama mbele zake mfalme, kamjaribu kwa maswali kedekede. Danieli akafaulu kwa alama za misonge. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katafsiri ile ndoto lomuumiza mfalme, kafumua lile fumbo long'ata kama nge, kachambua yale mambo ya hakika na milele. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Danieli mwana maombi aliomba kila mara, kweli kapiga magoti kamimina zake dua, na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Wakasimama waovu wabaya kama shetani, wakatafuta uovu kumpakazia Danieli. Hakupatikana ovu msafi kama theluji. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yakakimbia kwa mfalme kutunga ile amri, ni kali kama umeme kumnasa yule Danieli. Mfalme bila kujua kasaini ile amri, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia wapole kama kondoo, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana kafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka humo ndani wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto, adhabu wakaipata sawa na hayo matendo. Adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye mfalme, mtawala, mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yahitaji ushujaa, tumaini kwake Bwana, kusimama kingangari kwa ajili yake Bwana. Silaha kubwa maombi, shetani kumwangamiza. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Shairi linalofuatia jingine limetungwa na Mchungaji Christopher Mwashinga katika kitabu chake kinachosema Tumaini Lenye Baraka,